Asubuhi nimeamka na afya njema. Haya ni maandalizi ya mahafali ya 18 ya Madrasati Ali Badawi, mashehe masharifu kutoka sehemu tofauti tofauti wakiwa wamefika hapa, lakini pia wanahabari tukiwakilishwa na Semgwa Online TV, Masjidi Mtoro Online TV, bila kusahau Adelink TV. Kwa pamoja tuko hapa. Labda shehe, kwanza karibu sana Masange.
Asante, nimekaribia.
Watazamaji wanataka kufahamu jina lako, ulipotokea na kipi baada ya kufika hapa Masange.
Kwanza assalamu alaykum warahmatullahi, alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Mimi kwa mara ya pili nakuja hapa kwenye hafla hii ya Sheikh Ramadhani Sungu hapa Masange. Mwaka juzi, mwaka jana sikuwahi kuja, na hii ni mara pili, na kwa kweli hii ni hafla kubwa katika hafla za ilmu, na ni dalili tosha kuonesha kazi aliyoifanya Sheikh Ramadhani Sungu kwamba hii hafla ni kubwa sana, imewakusanya wanafunzi wake wote wakubwa na wanafunzi mbalimbali, bali na imefungamana hafla hii na mashehe zake Sheikh Ramadhani Sungu. Yeye mashehe zake ni masharifu wa Lamu Jamali Leili, na yeye ni mpenzi anawapenda masharifu, na ndio maana sisi kama sisi wengine ametualika. Mimi nimetokea Zanzibar, lakini sio kwamba nina fungamano naye kwamba mimi labda yeye kachota kwetu. Basi tu yeye mapenzi yake baada kuwa kuja sisi baada sehemu nyingine kama Lake Manyara, amesikia tumekuja akatualika. Kwa safari nyingine nimekuja mbalimbali, sio za shughuli, lakini hii ni mara ya pili katika hafla yake hii. Kwa hivyo ni juhudi kubwa aliyoifanya Sheikh Ramadhani Sungu, tumeiona katika kusomesha, katika kuimarisha mji wa Masange, bali mpaka ardhi kaiimarisha. Ana shamba lake mashallah zuri, ana mifugo mizuri, mifugo, na pia katika upande wa miti ana ufundi ambaye akakubalika mpaka serikali na upande serikalini na nchi za kimataifa na kuhusu mambo ya ufugaji. Kwa hivyo na sisi tukija hapa huwa tunapata faida kutoka kwake. Naam. Na mimi nimesahau kusema mimi natokea Zanzibar, jina langu ni Mudh-Hiridin bin Said Ali bin Said Omar Kulatain.
Kulingana na
Natokea Zanzibar, mimi ni imamu wa msikiti Gofu Mkunazini mjini Zanzibar.
tumezoea kuona mashehe yeye na msikiti, msikiti na yeye na kitabu, kitabu na yeye.
Na
Ramadhani Musa Sungu yuko tofauti na mashehe hao. Yeye na mbali na kufundisha elimu ya dini, lakini pia anafundisha elimu ya mazingira, na pia tumeona ana mashamba mwenyewe anaita mashamba darasa. Nini wakifanya mashehe wengine kupitia kwa Sheikh Sungu?
ndio. Kwa kweli hili ni fundisho tosha, linatakiwa mashehe wa Kiislamu yani wajishughulishe mfano kama huu wa Sheikh Ramadhani Sungu, kwa sababu yeye anamchukua mwanafunzi anamfundisha ilmu na anamfundisha na kazi, akitoka ajitegemee mwenyewe, na pia huwa anampa na msaada, mara nyingine anatoa msaada ili apate kujiendeleza. Tena ule msaada ikiwa ameukuza ule mwanafunzi ni faida kwake, ikiwa akauachilia mbali itakuwa ni yeye mwenyewe kajiharibia.
Mahafali yanaanza leo na inshallah habari hizi leo leo watu wataanza kuzipata.
Naam.
Mahafali rasmi ni kesho, ambao unatarajia kuja, nini unawaambia ama unawaahidi?
Naam. Naam. Mahafali hii kwa kweli si kupoteza nauli wala kujichosha kwa ajili ya safari wala si jengine lote, bali ni kuiadhimisha ilmu. Hii ni kuadhimisha ilmu na pia ni kuadhimisha wanazuoni, na Mwenyezi Mungu anatuambia man yu'adhimu sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Hii yote ni katika utangavu wa Mwenyezi Mungu, mambo ya ilmu na dawa. Hii ndio kazi ambayo Mtume sallama aliwaachia umma wake sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani.
Asante.
Shukran sana.